Uzao wa mwanamke au kushughulikia roho zinazoweza kudhibiti au kudhibiti roho. Kichwa cha somo ni uzao wa mwanamke au kushughulikia roho zinazoweza kukuadhibu katika maisha yako au kukata cheni iliyounganishwa katika ulimwengu wa roho kwenye madhabahu ya miungu. Haleluya. Bei yake urejesho wa kizazi cha mwanamke. Sema urejesho wa kizazi cha mwanamke. Shetani kuteka dunia alimpitia mwanamke. Hebu sema mwanamke. Baada ya hapo mwanaume na yeye alipoteza mamlaka ya kutawala. Lakini na kuambiwa pia mwanaume atakula kwa mateso au kwa jasho. Lakini shetani alimpitia mwanamke. Hebu sema mwanamke. Kwa nini shetani alimpitia mwanamke? Ndani ya mwanamke kulikuwa na uwezo mkubwa. Mwanamke kama mwanamke, unapomwona mwanamke ndani yake sio mwanamke kama mwanamke, ana kitu cha pekee ambacho anakibeba. Na ndio maana shetani hajaenda kwa mwanaume, alijua kabisa nikipita kwa mwanamke, mwanamke ana kitu, ana uwezo mkubwa, ni lango. Sasa usipojifunza kumwombea mwanamke na uzao wake, dunia itakwisha. Haleluya. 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 Lakini mwanamke alipewa vitu viwili. Mwanaume aliambiwa atakula kwa jasho na atateseka. Lakini namba mbili, mwanamke alipewa vitu viwili. Atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa kwa mume wake. Mwanaume aliambiwa mimba itakusalia ukimtafutia mwanamke, maana atatumia nguvu sasa, atatumia uwezo sasa, hatatumia tena mamlaka aliyokuwa nayo, maana mamlaka yake ilihama, kamkabidhi shetani. Lakini mwanamke alipewa vitu viwili, alipewa kuzaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa kwa mume. Namba tatu, kuna kitu Mungu alimwongezea kuwa uzao wake utamponda shetani kichwa. Yaani mwanamke aliambiwa atazaa kwa uchungu, lakini namba mbili, tamaa yako itakuwa kwa mume. Lakini namba tatu, mwanamke alipewa ahadi akiambiwa uzao wako, huyu mwanamke uliyemdanganya, uzao wake utamponda shetani kichwa. Ndio maana kuna wamama walipoolewa au si ajabu wamezalishwa kwa namna yote ile, lakini wanateseka kwenye boma walizopo, na wanateswa, wananyanyaswa, wanakataliwa, wakati mwingine waume zao wametekwa, hata walete matumizi. Hata huo mwanaume ametekwa, anainua matushi, kazi yake ni kukudharau, hakuna jema analoliona, lakini bado mwanamke kwa sababu ya uzao anasema acha nifie kwenye hii boma. Mwanaume anaweza akasafiri akaenda Nairobi, akaenda Dar es Salaam, akakaa miaka na miaka, mwanamke hana chakula, mwanamke anabangaiza, anatumia mbinu nyingi watoto wake waishi. Hata kama wengine watamwambia kimbia, acha hii familia, anasema wacha nifunge tumbo nisiache watoto. Mwanaume anaweza asiwe na uchungu na familia, lakini mwanamke ana uchungu na familia. Kwa nini? Anayeteseka alishaambiwa utazaa kwa uchungu. Anayejua uchungu wa mtoto sio baba, ni mwanamke. Mwanamke anaenda leba, visu vinamsubiri, uchungu ni wa kwake, na baada akizaa mtoto, mwenye kukaa na mtoto mpaka ajue kusema baba, mama, kaka ni mama. Hivyo mama ni profesa, mama ni shujaa. Mwanamke ana power. Mtu mmoja ampe Yesu makofi kama anasema mwanamke ni shujaa. Mwanamke anaweza akalala na njaa, amepika chakula kidogo, lakini kwa ajili ya watoto wake anafunga kanga tumboni ili watoto washibe, ili watoto waendelee kuishi. Baba anaweza akakasirika akatafuta kusambaratisha watoto, lakini bado mwanamke akamsogelea mume wake akamwambia, baba fulani, acha hasira, usiwafukuze watoto. Anatumia hekima, anatumia akili, maana anazo, anahakikisha watoto wake wamekaa sawa sawa. Mama Atapitia kuhani, atapitia nabii, atapitia rais, atapitia shujaa, atapitia mfanyabiashara, atapitia mtu mkubwa ambaye atarejesha uzao, atarejesha heshima. Na huo uzao ndio wewe. Ninakutabiria kinabii, kuna kitu kitazaliwa ndani ya mtu. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie wewe una kitu chema. Sasa hii ni ahadi, sema ni ahadi. Sasa kwa hiyo mwanamke yeyote duniani, yeyote akitembea, akilala, akiamka, kuna ahadi juu yake. Sasa ile ahadi, shetani akikutazama anaona ahadi ambayo Mungu ametoa kwenye kitabu cha Mwanzo. Na kila shetani akikutazama hakutazami kama mwanamke, anakuona kama adui utakayezuia vitu vyake katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia nguvu ndani ya mwanamke, uzao wako utakuwa wa baraka, kizazi chako kitakomboa dunia. Haleluya. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono kama unanielewa. Nisome kitabu cha Mwanzo kwa wasomi wa Biblia haraka. Kitabu cha Mwanzo 3:14 hadi 18. Mtu anayejua kusoma vizuri kwa sauti na kwa haraka haraka kama cherehani. Nataka nikimbie hapa, kuna watu wanatakiwa kufunguliwa hapa. Kuna mtu amepata au hakuna wasomaji? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Bwana akamwambia nyoka. Hebu sema Bwana akamwambia nyoka. Kwa lugha nyingine anaongea na shetani. Kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Huyu ni shetani anaambiwa, kwa sababu umedanganya, umeshachukua utawala niliompa huyu mtu, wewe umelaaniwa kuliko wanyama wote wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na utakula mavumbi ya nchi siku zote za maisha yako. Sasa nyoka aliyekuwa anazungumzwa hapa sio nyoka huyu unayemuona tunakutaga kwenye porini na nini. Hapa anazungumzwa, Biblia inasema nyoka kwenye kitabu cha Ufunuo, yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi. Sasa alipoambiwa utakula mavumbi, maana yake hataishi kwa udongo, hali udongo huu unaouona mavumbi ni wewe. Mwili wako ni mavumbi, kwa hiyo ataishi kupitia wewe. Ndio maana unashangaa shetani anaweka magonjwa ndani yako, anaweka utasa ndani yako, anaweka roho ya kutofanikiwa ndani yako, anaishi kupitia wewe. Kwa lugha rahisi, kuna watu nyakati hizi wanaishi kupitia nyota za watu. Kuna mtu anaishi kwa ajili ya maisha yako, anatumia nguvu zako, damu yako ili yeye afanikiwe. Hii ni mbinu za shetani ambaye ameambiwa, nimetumwa nitangaze, lazima utamiliki alichopanga Mungu juu yako. Lazima utamwona Bwana. Sema amen. Lakini namba mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Hapa anazungumzwa mwanamke. Hapa Mungu haongei habari ya mwanamume, anaongea juu ya nani jamani? Juu ya mwanamke. Anasema nitaweka uadui, na nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na katika uzao wako, uzao wako na uzao wake, huu utakuponda kichwa na utamponda kisigino. Kwa hiyo kati ya shetani na kizazi cha mwanamke kuna vita. Hebu sema kuna vita. Unajua unatimia wakati Yesu alikuja kuzaliwa na aliyemzaa ni mwanamke. Na alipozaliwa kwenye tumbo la mwanamke, shujaa wa msalaba akawa sababu ya wengi kumkanyaga shetani kichwa. Sema basi amina kama unanielewa. Maandiko yanasema alizaliwa, tena alizaliwa kwenye mateso. Na ukisoma Biblia utakuta wakati mimba ya Maria alipobeba mimba, cha kwanza alikataliwa. Cha kwanza alitengwa. Cha kwanza aliitwa malaya. Cha kwanza alionekana kama kituko. Hata leo kuna wamama wengi wanabeba mimba na zile mimba sio za kawaida. Wale watoto sio wa kawaida. Wale watoto ni mashujaa, wale watoto ni maprofeti, wale watoto ni mawaziri, wale watoto ni madokta, wale watoto ni watu wakubwa, na shetani anavita nao. Kwa hiyo mwanamke anapoona vita inamwandama, yeye anabaki kuona majirani, anabaki kuona vita kwenye ndoa, anabaki kuona vita ya magonjwa. Lakini nataka nikwambie, shetani haleti tu magonjwa kwako, hakuangalii wewe, anaangalia Kichwa.
Amina.
Amsema uzao wa mama yangu utamponda shetani kichwa.
Uzao wa mama yangu utamponda shetani kichwa.
Yesu alipozaliwa akawa sababu ya wengi. Maandiko yanasema amekuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vilivyo hai. Amekuwa mzaliwa wa kwanza kwa wanadamu. Amekuwa mzaliwa wa kwanza kwenye kiti cha enzi. Yeye ndio namba moja. Na kama amevunja ukingo, amevunja kongwa, akatufungulia njia, kila anayezaliwa kwenye familia ya mama yako lazima atainuka, lazima atamponda shetani kichwa, lazima atamiliki.
Amina, amina.
Kwa sababu tunaye mtangulizi mmoja anaitwa Yesu. Alishatangulia kututengenezea njia, kurejesha uzao wa mwanamke. Sisi wengine Biblia inasema kwamba sisi tu miungu chini ya Yesu Kristo. Kama Yesu alishinda, na familia mama yako itashinda. Kama Yesu alishinda, ndugu zako watashinda. Kama Yesu alishinda, tumbo la mama yako halitakuwa la madharau. Kuna kitu kitazaliwa.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Angapi wananielewa?
Amina.
Mstari wa 16 nimalize. Anasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, ghadhabu na kwa uso wako. Mstari wa 16 akamwambia, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo kuzaa kwa uchungu haikuwa original, ni laana. Na ndipo Mungu akaweka sheria, mume atakutawala. Ndio maana mpaka leo mwanaume anatakiwa kuwa juu ya kichwa, anatakiwa kuwa kiongozi wa boma. Mwanamke hatakiwi kuwa juu. Ukiwa juu boma limeanguka. Hata kama mume wako ni mlevi, mpe heshima zake zote. Hata kama hana mwelekeo, mpe heshima zake zote. Muombee, maana unachokibeba na kwenye tumbo lako kuna wafalme.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna mama mnapita kipindi kigumu kwa ajili ya uzao wenu, lakini shetani hapambani na wewe. Na kati ya kitu ambacho shetani anatafuta kwa watu wa Mungu ni uzao wako. Maadui zako wakishaona una watoto ni pigo. Kuna watu wafurahia hata wewe kuzaa, ni pigo kwao. Sio kila aliyekuja kupiga vigelegele wakati umezaliwa amekuja kwa nia njema. Wengine wamekuja kusema na alaaniwe. Kuna watu siku umezaliwa ndio siku umelaaniwa. Kuna watu siku umezaliwa ndio siku wameiba nyota yako. Kuna watu siku umezaliwa ndio walikuyumbisha. Leo nimetuma nikate hizo cheni. Nakomboa kizazi cha mwanamke siku ya leo. Sema fire! Sema fire! Kwa hiyo kuna ahadi ambayo Mungu ameweka kwenye uzao wa mwanamke. Kwa hiyo ukiangalia tumbo la mwanamke sio tumbo la kawaida. Kuna vita katika tumbo la mwanamke na uzao wake. Kuna vita. Na mwanamke akifanikiwa kusimama, ndoa imesimama.
Amen.
Na mwanamke akifanikiwa kusimama, kanisa limesimama.
Amen.
Na mwanamke akifanikiwa kusimama kwenye ardhi aliyopo, kila kitu kimepona. Leo natamkia tumbo lako litakombolewa kwa jina la Yesu. Uzao wa mama yako itakombolewa kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Shetani anawinda watoto. Kwa maana wengine mnaponea chupuchupu. Kuzaa kwa operation sio mpango wa Mungu, ni laana. Kuzaa kwa uchungu sio mpango wa Mungu. Na mwanangu unanisikiliza, ukombozi ukipita kwa ajili ya uzao wako, utaingia leba, hautasikia saa ngapi umejifungua. Kila sehemu utapokea kwa furaha.
Amina.
Na ndio maana wengine wana vita ya utasa, kubeba kwao mimba ni shida. Kumbe shetani angalii tumbo, anaangalia wekeni roho ya utasa. Maana kwenye tumbo lake akifanikiwa akabeba mimba, kitakachotoka kwenye hili tumbo miaka 15 ijayo, huyu mama ameteseka kwenye hii familia, huyu mama amekataliwa, anapita pagumu. Miaka 10 ijayo boma hili watapiga saluti kwa huyu mama, boma hii watapiga heshima kwa huyu mama. Natangaza watoto wako wakaleta heshima. Natangaza waliosema utafanikiwa, waambie subirini, uzao wangu unakuja. Ya. Natamka kizazi chako mama kikombolewe tangu leo. Urejesho wa familia yako ni urejeshwe tangu leo. Waliomlaani kaka yako na walaani leo. Waliofunga malango na fungua hayo malango leo.
Nisikilize mwanangu kabla sijasema. Yamkini kwenu wako chini hawaonekani, lakini maadamu tu umezaa, vumilia. Na shetani huwa anaangalia vitu viwili. Shetani akishaona ameshindwa kukwamisha watoto wako, anahamisha vita kwa mama au kwa baba. Unashangaa mama anakuwa mgonjwa mara kwa mara. Unashangaa imekaribia matunda ya yule mama kumkanyaga shetani kichwa, kuonyesha baraka katika hiyo boma, wanamuua mama, wanamuua baba. Na umeteseka mpaka umefanya hivi, huoni matunda uliozaa. Why? Kwenye tumbo lako Mungu amekuahidi baraka. Ingawa mwanaume uliye naye haeleweki, lakini watoto uliopewa leo tuwakomboe, alafu nyota zao zing'ae. Kuna mahali watakwenda, kuna mahali watapenya. Ay. Na wakati tunakomboa tumbo la mwanamke, hakikisha watoto wako tunawakomboa, na wewe mwenyewe jikomboe kwa damu ya mwana kondoo, ya kwamba hautakufa, ili waliokucheka, waliokudharau, kuna siku wataona magorofa nyumbani kwako, kuna siku watasikia baraka kwenye ardhi ya kwenu. Rapapashakarabasanda. Mama aliyedharaulika, kuna siku machozi yake yatafutwa. Mungu atamchipusha kijana wake, hata kama kwa sasa eleweki, wamemloga. Nimetumwa nikomboe kizazi cha mwanamke. Hata kama yuko Nairobi eleweki, nimetumwa kukomboa kizazi cha mwanamke. Hata kama yuko Dar, kizazi cha mwanamke kitakombolewa. Hata kama uko hapa, kizazi cha mwanamke kikombolewe. Wangapi wanasema nataka nione urejesho kwenye uzao wa mama?
Amen.
Uko tayari kwenda kuona?
Amina.
Uko tayari kwenda kuona?
Amen.
Kuna vitu mwanangu unapitia sio wewe. Kuna vitu vinakutesa sio wewe. Umeshawekewa, umeshategeshewa, umeingia kwenye boma ya watu umekuta tu mazingaumbwe. Umeingia kwenye ardhi ya watu umekuta tu madhabahu. Umeingia kwenye familia, familia inakukataa, kumbe hawakukatai wewe, wanamuona Esther anayekuja kwenye tumbo lako, wanamuona Esther anayeingia kwenye hiyo boma. Kila aliyekataliwa, hizo vita leo utashinda. Kila aliyekataliwa, hizo vita leo utashinda. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Hatua ya pili, uzao wa mwanamke unaweza kufutwa na kuunganishwa kwenye maagano ya miungu, akiwa mkubwa au akiwa mdogo. Biblia inasema mwanamke ataokolewa kwa uzao wake. Biblia inasema mwanamke ataokolewa kwa uzao wake. Watoto huwa si wa baba, watoto ni wa mama. Wamasai wanaelewa kitu. Unashangaa unasema mtoto hana baba, mtoto ana mama. Ndio maana kila baba akikuta mtoto anaweza kumsaidia hata kama si wa kwake. Maana mtoto si wa kwako, mtoto ni wa mama. Biblia inasema hivi, mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu ni mzigo wa nani? Yaani akiwa mpumbavu ni wa mama, akiwa na hekima eti ni wa baba. Maanake mtoto si wa baba, mtoto ni wa mama. Maanake mwenye malighafi ya kutengeneza mtoto sio baba, ni mama. Kitu unachokibeba mama unaweza ukaachilia kwa watoto wako, hawatapotea, hawatapotea.
Amina.
Mwenye malighafi ya kutengeneza mtoto ni mama.
Amen.
Ndio maana mama, nasema mama ni profesa. Hebu basi profesa.
Profesa.
Mama ni nani?
Profesa.
Mama anaweza akamwimbia kijana wake. Kijana akichumbia mahali, mama akisema sitaki, ni kweli ataacha. Maana akianza kuimbia, wewe ogopa mtu, ogopa mtu. Anaanza kumwimbia mtoto akiwa mdogo. Yaani mtoto hata hajui kufungua macho. Akinyanyuka. Baba, mama. Yaani angalia mtoto, we kama ni Mchaga na mama ni Masai, mtoto atajifunza Kimasai kabla ya Kichaga. Ni profesa huyo. Sema profesa huyo. Leo nimetumwa nimkomboe profesa mwanamke. Leo nimetumwa nikomboe kizazi cha mamaka ambaye ni profesa. Leo nimetumwa niokoe kizazi cha mwanamke ambaye ni profesa.
Lakini mama akishika, mtoto anaanza kutabasamu. Naongea na profesa mwanamke leo. Naongea na profesa mwanamke leo. Profesa mwanamke, piga makofi kwa Yesu. Haijalishi mwanamke anapitia wapi, ni profesa. Haijalishi mwanamke anapita kwenye mapito gani, ni profesa. Haijalishi wanakudharau wanakukataa, ni profesa. Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake. Asemi mwanaume. Mwanaume hana uwezo wa kubomoa. Mwanamke akiamua anakumaliza. Udhaifu wa mwanaume yeyote ni mwanamke. Mwanamke akiamua kukuvalia njuga, mzee, utainua miguu juu, kichwa chini. Kamuulize Samsoni na upako wake wote. Kadelila tena kembamba kamempindua mpaka chini. Kamuulize Daudi, mwanamke ni profesa. Mwanamke usikimbie hiyo familia, kuna kitu unachokibeba. Mwanamke usimkimbie huo mwanaume, kuna kitu unabeba. Leo nimetumwa niachilie mafuta ndani yako. Haijalishi amekamatwa kwenye pombe, lazima atatoka. Hebu mguse mwanamke ulioko naye, mwambie jivune kuitwa mwanamke. Guse basi, mwambie jivune kuitwa mwanamke. Hata kama unakuita meno imekaa kama ya tembo, kiuno kimekaa kama boboroi, kimepinda kama kibidangoi, unatembea kama gari bovu likitembea limekosa spare tairi, sawa? Lakini hicho kiuno kilichopinda kama kibidangoi kinabeba kitu cha thamani, kinabeba upako, kinabeba mafuta. Rapapapapa. Haijalishi mwanamke anasema nimeletewa nyoka, yeye kwake ni nyoka, lakini aliyekuleta sio nyoka. Kuna kitu unabeba Bwana, wewe si wa kawaida. Haijalishi wakiwaza wanakuita watakavyokuita, wao wakuita watakavyokuita, lakini sivyo ulivyo. Wewe ni Esther, ni malkia, uzao wako utakomboa kizazi kijacho. Natabiri kinabii, kuna nguvu inapita ndani ya mtu. Haijalishi wamekutelekezea watoto wakakuacha, waambie sawa, hata kama umezalishwa umeachwa. Ngoja nikwambie, kuolewa sio kutimiza ndoto.
Kweli.
Labda unafikiri labda kuolewa ndio umefika fainali. No, kuolewa sio